Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu tena katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena, na leo ni furaha na bashasha tena katika kipindi hiki kumpata si mwingine ni dada yetu Intifadha Bashir ambaye atatuendelezea zaidi kuhusiana na swala zima la infertility in both men and women. Tutaweza kufahamu zaidi katika nukta ambazo ziliweza kubakia, na bila kupoteza wakati tukirudi kwake aweze kutuelezea zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio zetu.
Asante. Asante.
Na dada Intifadha, uliweza kutuelezea katika kipindi kilichopita kuhusiana na infertility in both men and women.
Ndio. Mhm. Mhm.
Tukagusia masuala mbalimbali yanayoathiri watu katika ndoa, haswa kuhusiana na utasa baina ya mwanamume na mwanamke, na pia ukatuelezea jinsi haimwathiri tu mwanamke bali pia mwanamume inamwathiri.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Mhm.
Na siku ya leo utatuelezea zaidi, maana kuna nukta ambazo labda uliweza kuhisi umeweza kuziacha, ungependa kuzimalizia nao.
Mhm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya kufika hapa leo na kuweza kuchangia japo kwa uchache katika kufanya kuboresha ndoa zetu na maisha yetu kwa ujumla.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Yes, nakumbuka topic ambayo tuligusia ilikuwa ni mambo ya infertility na jinsi gani inawa affect wanandoa na jinsi gani tuweze yani haya mambo tuna masala tunayaendea vipi ili kuweza yasitingishe ndoa zetu, na pia jinsi gani changamoto tunazozipitia through infertility zinaweza pia zikaleta zikagrow uhusiano wetu ndani ya hizo ndoa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndani ya ndoa.
Ndio topics, nini points zilikuwa nyingi na nikahisi kuna zile ambazo zilibaki baki ambazo pia nahisi pia ni muhimu hizi tuweze kushare, kuziangazia na wenzetu.
Ndiyo. Ndiyo. Kuziangazia, naam. Naam.
Kingine ni unapoamua kupata watoto, okay? Jiamulie ni utapata watoto ambao wewe unaweza ukaweza kuwamudu.
Naam.
Have kids that you can afford.
Naam.
You know, tunaambiwa ndio mababu zetu walikuwa wanatuambia, oh, ukiwa na watoto wengi it's a sign of wealth na nini na nini, but hizo enzi zimepita.
Kweli.
Sasa hii economy ni ngumu, na tunavyojua alhamdulillah ni kuwa our husbands ndio ambao wako responsible kwa to fulfill the needs of the family, na pia inabidi tuwaeke into consideration when we are deciding how many children we are going to have.
Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Isiwe tutaenda kuwa na watoto wengi ambao itakuwa ni mzigo kwetu sisi kama wazazi.
Naam.
Wanaume pia watahisi kuwa maisha yao wanayaishi tu ili kuweza kuwalisha na kuangalia familia.
Kweli.
They don't have an option, okay? So when we decide to have children, before we have children, na pia kama pia labda tuko katika ile process ya kuongeza watoto wengine, na ama pia tunapitia changamoto za kupata mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, it is good to go back and ask yourself, watoto ambao nawataka, ambao nawatafuta, can I afford them? Have kids that you can afford. Kwa sababu tumeona watu ambao mashallah wamepata watoto wengi, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea pale. Unakuta wazazi wanashindwa kuwalipia watoto wao school fees because they cannot afford.
Naam.
Chakula pia ndani ya nyumba kinakuwa ni mtihani. Nyumba yenyewe inakuwa imejaa watoto, inakuwa mahusiano kati ya mume na mke pia yanatatarika.
Hayawi sawa, naam.
Unaona, isiwe tu tutajaza dunia na watoto. Ndio watoto ni muhimu, tumesema watoto ni baraka, lakini pia tulete duniani watoto ambao wanaweza tunaweza tukastahimili.
Naam, tukawamudu, naam.
Ndio. Kingine ni familiarize yourself with contraceptives. Niliwahi kukutana na dada mmoja ambaye alikuwa ananiambia that mimi nina watoto na sitaki watoto zaidi. Nikamuuliza kwani shida ni nini? Akaniambia hakuna contraceptive ambayo inanifaa mimi. Nikamwambia umeenda hospitali? Ati hapana, nimejaribu jaribu hapa na zote naona hazifai. Ndio contraceptives zinakuja na matatizo yake. Kuna ule ambaye side effects labda utakuta mwanamke anapata ana gain weight sana, mwingine yes, mwingine anapungua anakauka.
Ndiyo. Kuna mwingine anapungua, mwingine anapata hedhi ya muda mrefu. Naam.
Exactly, anapata hedhi ya muda mrefu. Inakuja na tofauti tofauti.
Ndiyo.
Lakini we are at liberty kwenda hospitali na kuzungumza na daktari, mwambie mimi nimejaribu hii imekataa, maybe mimi nitumie ipi, na daktari atakueleza, atakueleza wacha tujaribu hii tuangalie itatupelekaje.
Ndiyo.
Na kuna wengine pia wanatumia herbal medications za contraceptives.
Kweli. Kweli.
Au kaa na mwenza wako muelewane, unaambia baba fulani, jamani mimi nimejaribu tembe, nimejaribu shindano, nimejaribu coil, Zote zimekataa. Mume wangu una suggest tufanyeje? Kuna wale mtu anasema mwingine anatumia calendar, safe days.
Kuna wengine wanatumia kalenda na
Kuna mume atasema okay sawa, mimi nita take charge, maybe tutatumia condoms. Mwingine atasema ah, wacha mimi nikafanye vasectomy mwa fulani. Wewe tuliza sasa.
Ndio.
Usiingize dawa yote katika body yako. Mimi kama mwanamume nitaenda nitafanya vasectomy, tumemaliza stori za watoto. Hii yote inakuja ndani ya topic ya nini? Ya fertility.
Naam.
Okay? Haya, ama unakuta mdada mwingine anakuja anasema mimi Intifadha, mimi we are not able to have, yani mume wangu anataka watoto wengi lakini hatuwezi kuwamudu hawa watoto. Namuuliza na si utumie contraceptives? Anasema lakini mume wangu hataki.
Amekataa.
Mume wangu hataki.
Eh,
Naweza kusema hii topic labda ni tata kwa sababu kuna wale ambao wanaamini dini zao hazikubali any sort of contraceptives.
ndio. Kweli, kweli.
Hiyo sasa ni tofauti, lakini unakuta mimi nakubali labda dini yangu inakubali mimi nitumie contraceptives, lakini mume hataki.
Naam. Ndio.
You know, inabidi hapa ndio akili, hapa ndio akili ya wewe kama wewe pia inabidi iingie.
Anakuambia lazima upate.
Unaangalia okay, huyu mume hawezi kutumudu na watoto wengi.
Ndio.
Alhamdulillah, siku hizi tuna many ways of contraceptives that sio lazima mwenza wako ajue ni ipi unayoitumia. Sisemi tufanye vitu nyuma ya wenzi wetu, lakini kuna muda inabidi wewe kama mwanamke uweke mguu chini, ujisimamie.
Kweli. Ujisimamie.
Kumbuka wewe ndo unayobeba ujauzito, wewe ndo unayeacha na watoto ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Na ndiyo sikatai mume wako anaweza kuwa na support, lakini unaona kabisa that mimi hapa hatuwezi kuongeza wengine. Nenda hospitali kadungwa shindano, hata jua kama umedungwa shindano.
Ndio.
Nenda kaekewe coil. Take charge of your own body. Take charge. Ujiambie mimi tuliamua watoto ni watatu, na nikizidisha zaidi ya tatu labda itaniletea maradhi au hatutoweza kuwamudu. Hapa ndio inabidi mmoja wenu awe anaona mbali kuliko mwingine.
Naam, ndio ukiangalia kuna
Kumbuka ndani ya ndoa tunasaidiana.
kama mfano vile hao wanawake ambao wajawazito na wanaenda kufanyiwa surgery, I mean ile wanaenda kukatwa kama hao, maana kufanyiwa CS pia nayo ni si rahisi, na utakuta kuna mwanamume anataka watoto zaidi na mwanamke kufanyiwa CS nadhani ina kategoria yake.
Yeah. Yes, yeah. Yeah, it's not a joke. It's not a joke. Ndio.
Hapo utasemaje?
Ndio. Hapa nitasema hivi, tunarudi pale pale that haya maongezi tufanye ni kitu cha kawaida that you can sit down and talk to your spouse about these things. It is okay for you to sit down na mwambie baba fulani, mbio sikatai tunataka watoto, lakini my body cannot handle it. Kama yeye ataona hiyo ni it's a disadvantage, hiyo ni yeye.
Kweli.
Lakini kabisa wewe you be upfront, mwambie mimi health yangu haikubali. Nimezaa kupitia labda operation na daktari amesema right now I cannot. But wewe pia, wewe kama wewe, kumbuka inabidi ujitambue wewe ni nani. Ujue ndio these are the consequences of any decision you're going to make. Ikiwa nitasema sitaki watoto zaidi, jua kuko na repercussions. Labda mume wako ataamua atatafuta mke mwingine. Hiyo haitokani na wewe, hayo ni maamuzi yake, si wewe. It's unfortunate that inatokea hivyo, lakini take charge of yourself.
Naam.
Jiambie mimi, my body can only manage 3 children, not more than that. If akiamua aende afanye atafute mke mwingine, hayo ni masala mengine, lakini si ati ndo niwekewe huo mzigo that sasa sina choice, sasa ili mume wangu asiende kuoa mke mwingine nitamzalia watoto wewe.
Kweli. Waweza mzalia wengi na baada akaenda kaoa.
Take charge. Na pia siku hizi cha ajabu ni wanawake pia wanaacha watoto na wanaenda.
Kweli.
Pia watoto makaka zetu pia be very keen, make sure that you're having kids that wewe kama mwanaume pia unaweza ukawa afford, kwa sababu akina mama siku hizi mtu anakuachia watoto na anaenda. Kwa hiyo umemzalisha mama wa watu watoto 4, 5, 6, siku ya siku unamfanya vituko, ataenda kuachia hapo na watoto, tuone utafanya nini. Kwa hiyo ndo nasema pale pale tunarudi, we should work as a team. We decide how many children we want. Ikiwa kutakuwa na wale oops babies, of which I do not believe kuna oops babies, unless kama contraceptive yako itafail, that's something else. Lakini kusema you are not using any contraceptives, you are not using safe days, and then you expect not to get pregnant, that is being ignorant. Okay, that is being very ignorant. Na dunia ya sasa awareness ipo.
Kweli.
Yeah, awareness ipo. Another thing ni take time to learn about parenting styles. Okay, mi mamangu ananiambia kila wakati, I mean, father bado hujapata watoto, but it doesn't mean hauwezi kujifunza sasa hivi kuwa mzazi bora.
Kweli, kweli.
You know, take all the knowledge that is out there.
Naam.
Uangalie, oh, mama akiwa mjamzito anapitia changamoto hizi, familiarize yourself with it. Ukishapata mtoto, mtoto huyu tunamwangalia vipi? Lakini unakuta watu wengi sisi tunasubiria mpaka pale tunapokuwa wazazi ndio tunaanza kujiuliza, ehe, mtoto anaoshwaje? Mtoto anafanywaje? Mtoto anafanywaje?
Ehe.
You see, of which sahii tuko na time ya kujifamiliarize.
Ehe.
Na pia Parenting styles zinabadilika.
Mm.
Kumbuka walivyokulea wazazi wako, walikulea katika karne ambayo ni tofauti.
Ndiyo.
Usiexpect vile wazazi wako walifanya parenting pia ndo utawaparent watoto wa sasa hivi.
Naam. Kweli, kweli, kweli.
Hayaendi. Watoto wa sasa hivi ni watoto wa kukalishwa chini wazungumziwe, si wa kupigwa, si ilikuwa mwiko wa mama akikunyanyua mwiko hivi ushato ama kiatu.
Ehe, zamani ilikuwa fimbo ndio inafanya kazi. Ama kiatu. Kiokoto tu pale kitatupwa ndo hapo.
You see, familiarize yourself. Take time during that time ambao huna watoto, jifunze.
Mm.
Kama mimi nafanya massage na postnatal massages, akina mama ambao wamejifungua, naenda na wa massage na fundisha jinsi ya kuosha watoto na nini na nini.
Mm.
I do that.
Mm. Mm.
I don't have a child of my own, but at least hii knowledge unakuwa unayo, yes, kabla ya hayo.
Mm. Unachukua. Mm. Mm.
Another thing wanasema, take advantage of the time that you do not have children. I've had this a lot. Like my friend anashindaga akiniambia, wewe iti wewe. Mimi ningekuwa wewe sahii sina watoto, ningefanya moja mbili tatu nne tano. Ukishakuwa na watoto maisha yanabadilika, not in a bad way, because it's expected that once uko na watoto kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya.
Ndiyo. Mm.
So my friend naye rafiki yangu mzuri Catherine anashindaga akiniambia, ame inti wewe, ana watoto wawili.
Ni kweli.
Ame inti, take advantage, take advantage sahi. Kama ni shule, rudi shule ufanye. Although unaweza ukafanya haya mambo yote pia ukiwa na watoto, lakini inakuwa ni rahisi zaidi kabla hujapata watoto, unafanya kile ambacho unataka.
Mm. Mm.
Lakini unakuta maskini, unfortunately, because of lack of awareness pia, inakuta tukishaingia katika ndoa na hatupati watoto, tunatumia energy nyingi sana kufocus on I do not have a child, how can I get a child? And we get lost during that time.
Mm.
You become very bitter, you become so depressed that badala ya sasa muenjoy kampani yako wewe na mume wako, si tuko tunatafuta watoto, tunatafuta, tunajisahau kuwa by the way we were married to each other.
Kweli. Ehe.
We lose precious time. We are there mourning and depressed. Tunakimbia hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii.
Mm. Mm.
Na shindaga nikijiambia hivi, I do not know nitakaa miaka mingapi kabla sijapata mtoto. Imagine hii time yote labda Mwenyezi Mungu amesema for the first 10 years you're not going to have a child.
Mm. Kweli.
Mimi nimeamua sasa nitakuwa tu maisha yangu ni kutafuta mtoto. I'm always sad, I'm always depressed.
Mm. Mm.
I'm losing precious times with my spouse.
Mm. Ndio utakuta wengi wanaambiwa ni vizuri sana kuwa na subra katika vipindi fulani.
Na pia sio rahisi, subra sio rahisi, lakini it's very very necessary.
Mm. Mm. Kweli.
Na ndo pale ninaporudi unajiuliza anayempa mtu mtoto ni nani?
Mungu.
Fanya yako kwanza. Unajua kuna yule ambaye ataingia aseme Mungu ndo anayepatia mtu watoto, but haujaenda hata kwa daktari akwambie kuna shida.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Just be waiting in faith in that mimi nimeenda hospitali, tumeambiwa labda changamoto zetu ni hizi na tunabidi tutumie dawa. Tunasema tutatumia dawa, inshallah Mwenyezi Mungu naye atie baraka ndani ya dawa zetu.
Amin.
Tunajisaidia na huku tunasubiria Mungu atusaidie.
Mm.
Lakini kuna mtu kabisa yeye amekaa anasema God will provide. Yet amepatia options za ku,
Wakati ujisaidie atakuprovidia vipi?
you know. Exactly.
Ehe, mashallah, mashallah.
Yeah.
Hadi inakuwa raha maana ukiangalia unavyoichambua ni kweli wetu wengi ambao nje wanapitia swala hilo na pia wanahofia haswa ukikuta upande wa mwanamume.
Yeah. Ndio.
Sasa inabidi mwanamke saa zingine anamstiri mwanamume, na wanawake wengi siku hizi akiona mwanzo amkute mwanamume ndo mwenye tatizo, na labda muda huo ilikuwa imebakia, ama labda yeye ndo amesukumwa sana na familia, alafu aje akute familia ama ni mumewe ndo mwenye shida, yaani inakuwa ni mfarakano.
Ndio. Ndio. Ni mtihani, yani ni mtihani. Lakini pale turudi pale pale kwanza tujiulize kwa nini mimi na wewe tulioana.
Mm.
Kabla hata watoto hawajaja we chose each other.
Kweli.
We chose each other.
Mm.
Na inafika wapi mpaka ile, yani umemfikisha mwenza wako wapi mpaka pale inafika unaweza ukamwaibisha kiasi hicho.
Mm.
Somebody that you love, somebody that you value, somebody that you adore. There are things you don't do.
Naona inafikia mahali mpaka wengi wanasahau kuna mapenzi ndani yake, maana anaona haina maana, haina haja.
Exactly. I know. Of which mi nasema kama umeshindwa kustahimili, then mwache mtu kwa wema.
Mm. Kwa wema. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hakuna haja tupitishane kwa haya yote. Itauma kuwa mume wangu kaniacha au mke wangu kaniacha, lakini niache kwa wema.
Mm. Mm.
Kama I could not give you children, ahlan wa sahlan, katafute mwingine, lakini niache kwa wema. Si umeacha umenitarnish emotionally, umeni, it's not fair.
Mhm. Ama ndio wamepitia swala hilo kwa muda, ama labda hata ni miaka 2 ama ni 3, lakini ikifikia mahala mwanamume kumtamkia mwanamke kwamba wewe siwezi kaa na mwanamke mwenye hafai, mwenye hana kizazi, kutojua kwamba Mungu naye Ndio mtoaji.
Ndio. Ndio. Ndio mtihani ulipo sasa. Na mitihani ipo na mitihani tumeumbiwa sisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni wewe, we always have options, haifati. Saa ingine ndio hasira, wewe si ni binadamu. Na maybe pressure pia inatoka katika society ama inatokana na familia yetu.
Ndiyo.
But if you do not know yourself, utabebwa tu.
Ndiyo.
Utabebwa tu.
Ni hayo tu kwa sasa. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu katika awamu ya kwanza ya infertility in both men and women ambao tulikuwa tunaendeleza, ama dada yetu Intifadha alikuwa anatuelezea zaidi kuhusiana na nukta ambazo zilikuwa ni muhimu kuzifahamu. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Bustani la Ndoa, ambayo ni faraja na ni furaha zaidi kuwa naye si mwingine dada yetu Intifadha Bashir ambaye anatuelezea zaidi kuhusiana na infertility in both men and women, ambayo ni utasa baina ya mwanamke na mwanamume. Naam, kurudi kwako dada yetu Intifadha, karibu tena katika awamu ya pili.
Yes. Asante.
Na kabla hatujaendelea, nadhani kuna maswali kadhaa wa kadha katika hii awamu ya pili ambayo mpenzi mtazamaji angependa kufahamu.
Naam. Bismillah. Okay.
Na swali la kwanza linakuja hivi: je, ni jinsi gani wanandoa wanaweza kujenga mkakati wa kukubaliana pamoja na changamoto za utasa?
Ndio.
Je, ni jinsi gani wanandoa wanaweza kujenga mkakati wa kukubaliana pamoja na changamoto za utasa?
Ndio. Bismillahirrahmanirrahim. Naweza kusema tu from experience ni watu wasiwe waoga wa kupata knowledge. Tunaogopa sana kufanya research.
Naam.
Tujue utasa ni nini, na pia tunaliogopa ili swala kwanza la utasa. Amna anayetaka kuwa tasa.
Ndiyo.
Na unakuta mtu hataki hata kufikiria upande wa pili that haya, there's a possibility that you and I might not even ever have children. Kabisa kabisa kabisa. And I feel ukishatanua akili yako kujiambia there's a possibility that we might not have children, ama there's a very high possibility that we might take years to have children, inakupatia a sense of relief kwanza, kujua that there is life even if hakuna mtoto, ama kuna maisha pia hata kama tutachelewa kupata watoto. Kwa hiyo kwanza tusiogope kupata knowledge.
Naam.
Pili ni tusiogope hard talks. Kumbuka tulivyokuwa tunazungumza huko nyuma tukasema in marriage lazima watu waongee. Hizi topics ambazo unahisi ni nzito hizi, most of us tunafanya nini? Tunazifagia, tunaziweka chini ya carpet. Hatutaki, oh, unaona, oh, labda nikimkalisha mume wangu chini, ndoa yangu mimi na yeye inaweza ika. Unaona hutaki kuzungumza kwa sababu hutaki kuharibu amani labda ndani ya nyumba, lakini kuna mambo ambayo inabidi yazungumziwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mkalishe mwenza wako chini, mzungumze, have that heart to heart talk. In that most of the time we avoid having hard talks because tunaogopa ile disagreement, na tunaweza tukaelewana hata kama hatukubaliani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na every choice has consequences. Kwa mfano utakuta mtu anakataa labda kwenda hospitali kwenda kuangaliwa kama ana ugumba ama utasa kwa sababu anahisi mimi mume wangu akijua siwezi kupata watoto anaweza akaniwacha. Haifati. Wewe kuachwa, it is his decision. Huwezi ukamcontrol, huwezi ukamweka mtu ndani kwa sababu hutaki kumwambia, sitaki kuachwa, kwa hiyo sitomwambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Consequences zipo. Yeye kuamua kuache au achukue mke wa pili au afanye nini, that is his decision. Lakini tusijiweke katika vacuum that hatuwezi kuzungumzia masuala haya kwa sababu naogopa kitu fulani. Inakuwa ni kama tuna postpone tu, lakini yatakuja kujitoa. Lakini sasa ili tuweze kupambana na hii hali, mimi na mume wangu, inabidi tu seek knowledge, inabidi tukae chini tuzungumze na tukubaliane kuwa huu ugumba au utasa unao tukabidhi ndani ya hii, kwanza ni mtihani kutoka kwa Mungu.
Ndiyo.
Pili, tutajitahidi mimi na wewe tukatafute dawa. Either tutaenda kwa daktari au tutaenda kwa herbalist ama tutafanya nini. Tukishindwa basi tunajua tulijaribu, au labda tukae chini na tu agree kuwa ikiwa hatutoweza kupata ujauzito then tunaachana, au tunakubaliana labda nitaongeza mke, au sit down and have this conversation.
Ndiyo.
Nothing will move unless we sit down and talk.
Kweli, maana usipokaa kuongea na mwenza wako na ndio utakuta wengine ukiongea na wao wanakuja juu, ile mtu hataki kumuelewa mtu.
Ndio. Exactly. Exactly. Exactly.
Naam, shukran sana kwa jawabu lako kuhusiana na swala hilo. Tukienda kwa swali la pili ni kuhusiana na je, ni mazingira Au ni mtindo upi wa maisha unaathiri? Je, mazingira au mtindo wa maisha unaathiri vipi uzazi na hatari ya utasa?
Naweza kusema this is very personal kwa sababu siwezi kugeneralize nikasema ati oh, labda tukila sukari nyingi itachangia au tukienda kula raha sana huko nje itachangia. No, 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 no. I think kama nilivyosema, vitu ambazo zinanifanya mimi nisipate mtoto ni tofauti na wewe. Kuna mwingine labda ni maradhi, labda ana PCOS ama ana endometriosis ama fallopian tubes zake zimeblock, na vitu ambazo zina lead to that ni tofauti. Unaweza ukakuta labda kwa mfano mimi tubes zangu zimeblock labda kwa sababu labda nilikuwa na fibroids ama nilikuwa na cysts ama nilikuwa na nini tofauti. Labda wewe zako zimeblock labda kwa sababu ulipata ectopic pregnancy, kwa hiyo zika rupture. I think this is very subjective, ni kila mtu kwa, hatuwezi tuka generalize. Ndio pale tunarudi tunasema ili kujua ni kitu gani ambacho kinafanya wewe uwe gumba au iwe tasa, daktari tu ndo anaweza akakwambia.
Naam.
Uende ukafanyiwe zile test zile, uangaliwe, labda daktari atakwambia labda punguza kitu fulani katika diet yako, au ongeza kitu fulani, au wachana na kuvuta sigara, au mwingine ataambiwa, yani vitu tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hiyo siwezi nika generalize nikakupatia jibu nikakwambia ukifanya hivi fertility yako itakuwa guaranteed, au kuna mwingine kabisa yeye tangu azaliwe system yake haimruhusu yeye kubeba ujauzito.
Ndiyo.
You see? So it's very subjective, naweza kusema hivyo.
Aha. Mashallah.
Ndio.
Swala nyingine nyeti sana.
Ndio. Na ni swala pana kusema ukweli.
Naam.
Infertility is it's a world of its own.
Kweli, maana kuna mwingine tu, yani kuna mtu ataliona, ataweza kulichukulia swala rahisi, lakini kuna mwingine ni swala gumu sana.
Ndio. Na unakuta kuna mwingine labda wamekaa miaka miwili mitatu hawana mtoto, akaenda kwa daktari na labda shida yake ilikuwa tu kumeza apewe boosters tu, fertility boosters, supplements, na akapata ujauzito.
Aha.
Kuna mwingine labda ataambiwa wewe fallopian tubes zako zimeblock, it only needs a small procedure na tunafanya. Kuna mwingine ana tatizo hilo hilo la blocked tubes na hatawahi kupata watoto.
Ndiyo.
Ndio pale narudi nasema stop comparing your lives. Humjui mtu unless uje uniulize Haifati, Intifadha, tatizo lako ni lipi? Nikwambie, ndio utasema ah, hata mimi nina tatizo kama hili. Lakini sasa we are just comparing, which is not right.
Ndiyo.
Yes.
Kweli, kweli, kweli. Naam, na kuhusiana na swala lingine,
Naam.
je, ni mbinu gani za kujenga matumaini na kuimarisha uhusiano zinazoweza kusaidia wanandoa wanaopitia utasa?
Ah, okay. Mi naweza kusema hivi, jinsi ya kuleta matumaini na kuzidisha mapenzi baina na uhusiano, kujenga uhusiano mzuri baina ya spouses ambao wanapitia infertility ni hii. Kwanza tukumbuke tu kwa nini tulioana. Kabla watoto waje katika hii picture ilikuwa mimi na wewe. Kwa hiyo haya mapenzi sijui kwa nini yanayumba kwa sababu ya mtu wa tatu, kwa sababu mtoto ni mtu wa tatu. Ikiwa mimi na wewe mapenzi yalikuwepo tukiwa sisi wawili, mtu wa tatu huyu mtoto wetu anakuja tu kuongeza katika yale ambayo tayari yapo.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona? It's not that ati sasa kwa sababu hayupo na hakuwahi kuwepo, kwa nini iwe yeye ndo atakuwa determinant wa whether you and I still love each other? Kwa hiyo tukumbuke kwanza mimi na wewe kabla ya mtoto tulikuwepo.
Kweli.
Ya pili ni tukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu ndo anayetupa mtoto.
Kweli. Ni wengi wanalisahau hilo.
Ndio.
Maana hufikia nyakati mpaka mtu akakufuru.
Analisahau. Yeah, mtoto ni riski. Mtoto ni riski kwa sisi ambao tunayomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa mtoto ni riski na yeye ndo anayempa.
Ndiyo.
Na pia tunarudi pale pale kuwa Mwenyezi Mungu pia ametupa mbinu za kuweza kuhakikisha kuwa hii riski inatufikia. Kwa mfano, ndio hiyo tumekaa mwaka mzima hatupati mtoto.
Ndiyo.
The next stage ni nini? Twende hospitali. Twende hospitali. Sasa ikiwa tumeenda hospitali, tumefanya zile test zote, daktari ametuambia 1 2 3, pale sasa tunakuwa tunasema basi sasa hivi tunasubiri, au labda kutokana na matatizo ambayo tuko nayo haikuwa riski. Yote hii tunajirudi pale pale that sisi purpose yetu ya kuoana ilikuwa nini, na huyu mtoto ni riski, na tumefanya njia zote, labda tumeambiwa tu tusubiri, au tumeambiwa tutumie dawa au tufanye, lakini we are working as a team.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusije tukajisahau tukafikiria that sasa it is the responsibility of my wife to make sure that she gets pregnant, ama it is the responsibility of my husband to make sure that he gets me pregnant. It is not, it's a teamwork, and if it happens, well and good. Sababu unakuta kuna relationships ambazo pia they were very strong before mtoto aje, but the minute mtoto amepatikana watu wanafarakana.
Unakuta mume anasema, "Ah, huyu tangu apate mtoto attention yote imetoka kwangu mimi, siku hizi ni mtoto tu ndani ya hii nyumba, hata mimi nishasahaulika." Mwingine anasema, "Oh, mume wangu tangu nipate mtoto hii nyumba amehama." Anasema, "Oh, kuna kelele, nyumba ni chafu, nyumba ni nini." Kwa sababu mtoto akishakuja mambo yanabadilika.
Ndio kaambiwa pia mtoto akishakuja changes zina happen sana kwa mwanamke.
Exactly.
Utakuta mwingine anakuwa mbonge zaidi.
Ananenepa, exactly. Unaona, kwanza rafiki yangu mmoja, "Ai, mimi mke wangu ananuka maziwa." Nikawa, but it's normal. Wewe siku zote alikuwa ananukia oud, saizi ananyonyesha. Like seriously?
Na mpaka stage yake ipite.
Exactly. Kwa hiyo hawa watoto pia wanakuja na challenges zao.
Maana
Wanakuja na challenges zao.
ndio maana unasikia jamani, kabla hujapata mtoto hakikisha kwamba una enjoy ile marriage life yako, kwa sababu ukishapata mtoto ndio.
Exactly. Na mambo yanafaa yabadilike. Kwa mfano sasa hivi Haifati hauna mtoto. Tulikuwa labda tunaenda out, tunaenda nini, tunaenda nini.
Ndio.
Tukishapata mtoto, tukizidi kufanya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, it is wrong.
Basi.
Things have to change. Siwezi sasa nikaamua nitakuwa namwacha mtoto wangu peke yake na assume kama the child does not exist, then it's just me and my husband. This child needs attention. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo tujue sasa hivi hatuna mtoto, maisha yako hivi. Mtoto akishakuja maisha yanabadilika, yanakuwa hivi.
Kweli, maana utasikia jamani, mimi mke wangu toka uzae uniangalii, attention yako yote umpeleka kwa mtoto.
Ndio, maskini. Of which it's supposed to change. Kwa sababu mtoto pia anahitaji attention yangu. Kwa hiyo hii attention kama nilikuwa nakupatia 100%, sasa nitakuwa nakupatia labda 50 na 50 inaenda kwa mtoto wangu. Au we are all learning. Each stage needs us both to learn. But if we are a team, pale pale ndio narudi. Tusiogope kusoma. Kwa sababu si tushaingia na mindset, ah, mbona mimi mamangu tulikuwa watoto 6 na mamangu alimanage. Wewe ni mamako bwana.
Huyo ni mama yako na wewe ni wewe. Tatizo ni kwamba tunapenda sana kujifananisha na watu wa enzi zetu. Ndio ukaambiwa
Exactly, au mna marafiki zetu pia, ehe.
ama mtu anakompea maisha yake na ya mtu mwingine, which is not right.
Na mtu mwingine ndio. Yes, yes.
Hakika kweli dada Intifadha.
Ndio.
Na tukielekea kwa sala letu la mwisho, nadhani tutakuwa tunamalizia malizia kuhusiana na mipango ya uzazi.
Ndio.
Najua hujabobea sana katika swala zima hili la masuala ya mipango ya uzazi, lakini kuna hii swala la P2.
Yeah.
Si hata kwa wanandoa, wasichana wetu katika karne ya sahii ni wengi ambao wanaingia katika matendo mengine ambao bado hajaingia katika ndoa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na utakuta mtu anaambiwa ukimeza P2 utakosa ujauzito, ukimeza P2 unakosa masuala ya uzazi, ukimeza P2 haswa kwa mwanamke ambaye labda hajajifungua, hajawahi zaa.
Aha. Ndio, ndio. Ndio.
Maana wengi sahii imekuwa ni kama desturi, imekuwa ni kitu amezoea, mtu anaenda kuchukua P2 anameza bila ushauri pia wa daktari.
Ndio. Ndio, ndio.
Utasemaje kuhusiana na swala hilo?
Okay, kwa P2 kwanza tujiulize P2 ni nini? P2 kama tunavyojua ni this is an after pill ama a morning after pill ambayo pill yenyewe ina mtu anameza. Kwa mfano kama umefanya tendo la ndoa, unalimeza siku chini ya masaa 72 ama chini ya siku 3. Like usipoimeza kabla ya siku 3, uwezekano mkubwa wa wewe kupata ujauzito upo.
Naam.
Okay? So unakuta watu wengi siku hizi wanaitumia hiyo kama a means of contraceptives, of which unaambiwa hii ni ile kitu inapiga full stop yani. Kwa of course hata contraceptives zenyewe ambazo tunaambiwa tuzitumie kila siku ziko na side effects. Hebu imagine hii ambayo unaambiwa it's an after to make sure that you do not get it. Yani within 72 hours, what kind of effect it has on your body. Alafu unakuwa unaimeza kila siku. Yes, kuna wale ambao watasema, oh, mimi nimekuwa na meza P2 katika usichana wangu na mbona nimepata ujauzito. Na kuna wale kabisa mtu ana attest that mimi nilikuwa natumia P2 before I got pregnant, na ndani ya ndoa yangu nimeshindwa kupata ujauzito, au nikipata ujauzito napata ectopic pregnancies. Kuna ectopic pregnancy ni mtoto ana, yani fertilization ina take place kwenye fallopian tube badala ya kwenye uterus. So what usually happens ni hiyo nini ikitokea kwenye fallopian tube, fallopian tube inaweza ikarupture kwa sababu mtoto anavyokuwa, unajua ana need space.
Ndio, ndio.
Kwa na fallopian tube ni kadogo, kwa hiyo inakuwa ina rupture.
Ndio.
Na ile ikirupture, you can lose your fallopian tubes kabisa, ama you can even lose your own life. Kwa hiyo turudi tu pale pale tujiambie, kumbuka chochote ambacho unakiingiza ndani ya mwili wako, you need knowledge on.
Naam.
Yes, na pia unajiuliza, is it worth it honestly? Haujapata, hujaolewa bado.
Is it worth it to pump yourself with contraceptives ama kutumia P2 it's not worth it. Lakini kama you need to do it, people do it, they give excuses out there on why they use it or why they need to use it. Kwa nini usiende hospitali ukapate advice kutoka kwa gynecologist on what to use ambayo haita ku affect to that extent? Sababu unfortunately karne tulio ya sasa hivi unakuta mambo ambayo yalikuwa yafanyike ndani ya ndoa yanafanyika nje ya ndoa.
Nje ya ndoa. Naam.
Na tuna options mbili, either tujiambie that haya mambo hayatokei, kwa hiyo hatutayazungumza, au tukubaliane kuwa karne ya sasa hivi mambo yanatendeka, kwa hiyo tuyazungumze. Kwa hiyo kwa wale akina dada huko nje ambao wanaona ni lazima kwa wao kutumia mipango ya uzazi kabla hawajaolewa, then I would suggest please go to the gynecologist, nenda hospitali upate advice on what to do.
Naam.
Because options are there.
Mashallah.
Do not risk your life because people are really struggling. Mtu ameshaolewa na ana struggle, maybe ndo zinazomfanya anakuwa na fertility issues, then why risk it? You know?
Kweli kweli. Mashallah, mashallah.
Yeah.
Nadhani mimi maswali yangu kwa leo nimeweza kuyamaliza.
Yameisha, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sijui kama utakuwa kuna chochote cha kumalizia kabla hatujafunga kipindi chetu cha leo.
Kitu ninaweza kusema ni there is life with or without a child.
Naam.
Kwa hiyo kwa huyo ni wanandoa wote ambao wanapitia hii changamoto ya kutopata watoto, naombeni tu mrudi nyuma, mjiulize mlikutana kwa nini, na je, inamaanisha nini kama hamna watoto, na mkayazungumzia sasa hivi ili msiwe mkapotezeana muda, kwa sababu unakuta kuna mtu amekaa na mtu na hawapati mtoto and then anasema umeniacha sasa hivi baada ya kunipotezea miaka miwili mitatu minne, kwa nini hukuniambia?
Naam.
If you feel that you cannot move on because you don't have a child, you cannot move on with your wife, or seek advice. Ama ukiona imefika, badala ya kumfanya vituko mke wako au mume wako, muachane kwa wema. Na there is life without a child. Seek therapy and enjoy hiyo bond ambayo wewe uko nayo na spouse yako, kwa sababu kumbuka ilikuja ndoa kabla haijakuja watoto.
Ndiyo.
Yes.
Mashallah, shukran sana Dada Intifadha, umeweza kutuelimisha mawili matatu kuhusiana na swala zima hili la ugumba ama ni utasa baina ya mwanamke na mwanamume, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufaidika na kupata mawili matatu, na pia ndugu zetu walioko nyumbani wameweza kusikia kuhusiana na hili.
Alhamdulillah. Afwan. Ndio. Ndio. Inshallah. Ndio. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo, hata huko majumbani mwetu, jamani, mwanamke asipozaa shida sio kwamba ni yake peke yake.
Ndio.
Uangalie hata wewe mwanamume, huenda nawe pia una shida imekusibu. Kwa hayo machache, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kusema maasalam.
Maasalam.